Rais wa Senegal Macky Sall ametangaza siku ya Jumatano kwamba duru ya kwanza ya uchaguzi wa urais itafanyika Machi tarehe 24 baada ya wiki ya mgogoro mkubwa na uamuzi wa Baraza la Katiba kupinga kuahirishwa kwa uchaguzi baada ya mwisho wa muhula wake Aprili 2. Tangazo la Rais Sall linafuatia kuchapishwa kwa uamuzi wa Baraza la Katiba ambalo liliamua kwamba uchaguzi wa urais ufanywe kabla ya tarehe 2 na kukataa tarehe iliyopendekezwa ya Juni 2. Baraza la Katiba pia lilikataa pendekezo lingine lililotolewa kwa Rais Sall na kutangaza kuwa orodha ya wagombea 19 ambayo tayari imethibitishwa na taasisi hiyo isifanyiwe marekebisho. Ofisi ya Rais wa Senegal imebaini uharakishaji huu wa ghafla wa kalenda kwa kutangaza jioni kwamba Waziri Mkuu Amadou Ba ameondolewa kwenye wadhifa wake kwa minajili ya kuongoza kampeni. Nafasi yake imechukuliwa na Waziri wa Mambo ya Ndani Sidiki Kaba. Baraza la Katiba liliombwa tangu siku ya Jumatatu kwa maoni yake na Rais Sall mwenyewe. Mkuu huyo wa nchi aliwasilisha mapendekezo yaliyotokana na mazungumzo ya kitaifa ambayo aliitisha wiki iliyopita ili kujaribu kuiondoa nchi hiyo katika mgogoro uliosababishwa na kuahirishwa kwa uchaguzi wa urais, mojawapo ya mazungumzo makubwa zaidi katika miaka ya hivi karibuni.